Watu wengi wametrivialize debate ya kujenga. Wacha nikwambie kitu, kujenga ni tofauti na usidanganywe na mtu. Kitu ya kwanza, usiende kujenga kwenu Gicagi, sababu nimeona watu wengi huwa wanaenda kujenga kwao Gicagi, na hiyo nyumba utailala mara mbili kwa mwaka, ama in case Christmas hutapeleka familia yako nje, utaenda Gicagi. Sasa unakuta hiyo nyumba yenye uliweka ni pesa ulienda kudump. Mimi naweza advocate aje, ni ukweli kwa huko kwenu jamii yenye imewazingira, your neighbors waliwadharau sana, sababu walikuwa wanaona kwenu nyinyi ndio maskini. Sababu najua Gicagi watu huwa wana value mtu financially kulingana na ile kitu yenye amejenga. Wacha nikwambie kitu, jipumbaze na ujifanye huoni. Kitu ya kwanza ujijenge, otherwise kuenda nyumbani kudump your capital na maybe you are under 30, you are under 35. No, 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 no. Wazazi wako hawawezi kufa na hawalali nje kwa ile miaka 2 ama 3 yenye unaweza ngojea, na hiyo capital ujijenge kabisa. Kumbuka kule Gicagi ukianza kinyumba sio kama huku Nairobi. Huku Nairobi kitu ya kwanza unanunua ka plot pole pole, then from there unaenda ukimwaga mawe pole pole. Lakini Gicagi mimi nawajua. Mnatakaga kwenda mjenge mtishe, halafu uingie pale Victoria Furniture ununue vitu zako zote hapo uende utishe nazo Gicagi. Mambo haiendangi hivyo. Kwanza kabla ya kwenda kudump pesa yako Gicagi, sababu hiyo pesa yenye umedump you'll never see it again. Kwanza jijenge. Ukijijenga, then if possible usianze kujenga Gicagi. Na kama ni kujenga, jenga kanyumba kenye ni kwa wazazi wako, sababu kama uko 35 kusema ukweli, na mimi wewe ndiye third born, ni kumaanisha hiyo mboma haina watu. Watu already wameenda, mamako amebaki peke yake. Nawe ndiye wewe huyo umeenda umejenga kinyumba chama kama kile chenye kinaambiwa ati wewe huwa unaomba shetani huku Nairobi. Ni cha nini? Na ni mama yako. Mjengee kanyumba kenye atakuwa akienda kwa table room ako poa, akienda si kusumbua mama yako na nyumba na nini, ati mtu mwenye ameweka kwa hiyo nyumba wakazi anaweza oa kwa zile room zingine na mama yako akaage wiki 2 bila kujua kama kuko na mtu ameolewa huko. Why? Sababu hii kinyumba ni kubwa, hawezi kukiperuse chote. Sasa ile kitu yenye iko.